Naam, movie yetu inaanza na sherehe. Huyu jamaa anaitwa Jide, mpenzi wake anaitwa Jina. Jina amemleta mpenzi wake hapa mgawani kutokana na kwamba Jide leo ni siku yake ya kuzaliwa, hivyo kafanyiwa surprise. Kama unavyoona, Jina anamuimbia kwa furaha kubwa sana. Yaani Jide haelewi kinachoendelea, yaani kasurprisika kweli kweli. Jide alimweleza mpenzi wake Jina kuwa amefurahishwa na surprise hii. Jina naye akafurahi. Mshikaji alimwambia kuwa anampenda. Jina kadai anampenda pia. Jamaa alichukua mkono wa Jina akambusu, akasema, mrembo, toka umekuja katika maisha yangu umebadilisha kila kitu kuwa kizuri. Kila asubuhi ninapoamka na kukuona huwa nafarijika sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuleta katika maisha yangu. Ukweli ni kwamba siwezi kuyaona maisha yangu bila wewe. Bila kuongea mengi, sitamani hata kufikiria maisha yangu bila wewe ndani yake. Jamaa aliendelea kumtamkia maneno mazuri ya wapendanao, akimwambia kuwa yeye ndo anamiliki moyo wake na moyo wake utakuwa kwake milele. Alimuomba akisema kwa kuwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, hivyo atamuomba ampe zawadi bora katika maisha yake. Jina alimuuliza, ni zawadi gani hiyo? Jide alitoa pete na kupiga magoti. Jina kwa furaha alinyanyuka. Jide akiwa hajasema hata maneno mengi, Jina alikubali kuolewa naye. Jamaa akamvalisha pete huku akitabasamu na kucheka. Walikumbatiana, watu walikuwepo pale wakiwapigia makofi. Kwa baadaye tunaona akiwa ndani ya gari, wakiwa njiani wanarudi nyumbani. Furaha bado inaendelea huku akicheza mziki. Ingawa safari ya mapenzi na milima na mabonde, aise mapenzi ni matamu sana, hasa ukimpata mtu sahihi. Ghafla lilitokea gari na kuwagonga. Je, kipi kilichoendelea? Ukitaka kuyajua haya yote, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Unayenitega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikombe kusubscribe ili uwe mwanafamilia mwenzetu. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Twende kazi. Tunamwona Jina amefikishwa hospitalini, ile yupo hoi, hawezi hata kutembea. Anaendelea kuulizia Jide wake. Akaambiwa kutokana na hali aliyokuwa nayo inabidi atulie. Akaambiwa kuwa Jide yupo kwenye chumba cha upasuaji, madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake. Baada ya muda kidogo, daktari alimfuata mama Jide akiwa pamoja na kakake Jide, akawaomba aongozane nao ofisini kwake. Mama Jide yeye alikuwa anaendelea kuulizia vipi hali ya mtoto wake. Daktari alimwomba kutulia kwanza, afike ofisini kwake atamweleza kila kitu. Walipofika ofisini kwake, aliwaweka wazi, akamwambia kuwa wamejitahidi kufanya kadri ya uwezo wao, lakini juhudi zao zimegonga mwamba. Mama Jide alimuuliza, unamaanisha nini? Mtoto wangu amekufa? Akasema hapana, ila ubongo umekufa na hakuna chochote wanachoweza kukifanya, maana mshikaji anapumulia mashine inayosaidia tu mapafu yake kuendelea kufanya kazi. Mama Jide haelewi hata wanachokiongea, anazidi kuuliza hiyo naye ni nini? Kakake na Jide alimueleza. Basi akawa ameanza kumhoji daktari. Kutokana na maneno aliyokuwa anatumia alipokuwa akimhoji, daktari aligundua kwamba kakake Jide atakuwa naye ni daktari. Ndipo akamuuliza, kwani wewe ni daktari? Jamaa akasema ndiyo. Basi daktari aligundua kwamba mshikaji atakuwa anaelewa kila kitu kinachoendelea. Ikabidi afocus na mama yake Jide, akijaribu kumpa taarifa ya kwamba hata akijaribu kuendelea kumweka kwenye hiyo mashine haitasaidia chochote. Kakake Jide alimuomba awape muda walitafakari, wajue wataamua nini. Mama Jide aliomba aende kumwona mwanaye, basi akawa ameruhusiwa. Baada ya kutoka kumwona, daktari alifahamisha kuwa Jide hakuwa peke yake ndani ya gari, alikuwepo na mwanamke ambaye yupo kwenye chumba cha watu mahututi. Kakake Jide alisema huyu atakuwa ni Jina. Jide alikuwa amesema kwamba leo ataenda kumvalisha pete ya uchumba. Mama Jide hakutaka kusikia chochote kuhusiana na Jina, aliondoka zake huku kakake Jide akimfuata. Walipokwenda kumuona Jina, aliwaeleza kuwa amekuwa akijaribu sana kuulizia kuhusu Jide, hakuna mtu yeyote aliyeonekana kumpa majibu. Je, watakuwa wameshakwenda kumuona? Kwani anaendeleaje? Mama Jide alianza kumtukana Jina akisema amefanikiwa kumuua kijana wake. Kakake Jide alimtaka aache kuongea maneno hayo. Ile mama yake aliendelea kusema kwamba asijishaulishe ndoto aliyoota mtumishi wa Mungu, akisema kwamba Jide atafia mikononi mwa Jina. Mama yake akiwa anaendelea kusema kwamba alimkanya kijana wake lakini hakumsikiliza. Kakake Jide alimkatisha kwa kusema, mama, hata kama unawezaje kufikiria kwamba Jina anahusika na kifo cha kakaangu? Najua umeumia, nami pia nimeumia. Hebu muangalie Jina kidogo, naye afariki. Mama Jide alianza kuhoji kwa nini kijana wake afariki na yeye Jina apone. Kwa nini? Wampe majibu. Mtumishi wa Mungu Samuel aliyaona haya yote, aliyaona na akaniambia. Taarifa zile zilimshtua sana moyo Jina. Akaanza kuuliza, kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba Jide amekufa?
Wao walikaa kimya bila kumjibu chochote. Akaanza kupiga kelele akitaka kushuka kitandani pale. Kakake Jide alijaribu kumtuliza ila akashindwa. Manesi hao wakawa wamekuja wanakimbia. Kakake Jide akaamua mchukue mamake Jide, wakawa wametoka. Huku Jina akiendelea kupiga kelele na kumuita Jide wake, huku akiomba amruhusu angalau aende kumuona mchumba wake. Baada ya miaka 5 tunamwona Jina ameshapona, yupo vizuri kabisa. Aliingia dukani akiwa na emea zake, hakutana na huyu jamaa ambaye anaitwa Sam. Alionekana kuchanganyikiwa bila kujua achague kitu gani. Jina alimfuata akamuuliza ikiwa anahitaji msaada. Sam alimweka wazi kwamba yupo anatafuta pedi za binti yake, maana ndo anaanza kuziona siku zake, na imani utakuwa unajaribu kuangalia zipi ambazo zitakuwa bora. Ndiyo. Sasa kwa nini usingemuuliza mkeo? Angeweza kukuelekeza. Unajuaje kama nina mke? Oh, samahani. Ah, wala usijali. Sam alimpa mkono, akajitambulisha kwamba anaitwa Sam. Jina naye alijitambulisha. Baada ya kumsaidia kuchagua zile pedi, Sam alimshukuru. Waliagana Jina akimwambia kuwa anaweza kuona kwamba Sam ni baba bora. Baada ya siku tunamwona Jina akiwa ofisini kwake. Simu ikaita na kupokea. Bosi wake alimtaka afike ndani ya chumba wanapofanyia mikutano. Jina alipofika huko hakuamini macho yake kumuona Sam. Akashangaa na kusema, wewe tena? Bosi wake alimuuliza ikiwa wanafahamiana. Jina alitaka kama kukanusha. Sam akasema ndiyo, tushawahi kukutana. Oh, basi vizuri sana. Jina naye ndo atakuwa anasimamia project yako. Bosi alimtaka Jina akae. Baada ya kukaa, akamweleza Sam kuwa asiwe na shaka, Jina ni mmoja wa wafanyakazi wake bora, hivyo ana uhakika kazi yake ataifanya vizuri. Sam alimweleza kuwa anakubaliana naye, maana ashawahi kuona maajabu yake. Bosi wake Jina alipoanza kudadisi akitaka kujua maajabu hayo, Sam alimtaka asijali, sema Jina ashawahi kumsaidia mahali. Ghafla bosi wake Jina akawa amepigia simu, akaomba atoke aende kuongea na simu. Aliwaacha Jina na Sam wakianza kuongea moja kwa moja, wakawa wameingia kwenye biashara. Jina alimwambia Sam kwamba anapenda maji yanayotengenezwa na kiwanda chake. Sam akafurahi kusikia hivyo. Punde si punde watu wapo serious na biashara, wameshaanza kupanga mikakati kama unavyoona. Hadi bibie Jina ameshasimama na kwenda ubaoni huku akichora michoro ya jinsi watakavyoitangaza biashara. Bosi wake Jina aliporejea aliambiwa kwamba kila kitu kimekwenda vizuri. Vile vile Sam akaomba kwamba atahitaji wafanye mkutano tena itakapofika Ijumaa, amchukue ampeleke kiwandani kwake amtembeze ili aweze kuona kabisa anachotakiwa kukifanya. Waliagana wakiahidiana kukutana tena Ijumaa. Jina alimsindikiza Sam hadi nje ya kampuni yao. Sam akachukua simu na kumwomba namba. Jina bila hiana alitoa namba yake. Waliagana, Sam akaondoka zake huku Jina naye akirudi ofisini. Alipoingia alishtuka kumkuta bosi wake. Bosi wake alimweleza kuwa wanaonekana kuwa na chemistry nzuri na Sam, na hicho kitu ni kizuri sana kwa biashara. Najua wewe ni mfanyakazi bora na unafanya kazi vizuri sana, ila nikuombe katika hili wekeza nguvu zaidi. Alimtoa wasiwasi bosi wake kumwambia kwamba sasa hivi nitaongea na timu yangu tuanze kazi mara moja. Baada ya bosi wake kuondoka, aliwapigia watu wa timu yake na kuwataka waje ofisini kwake waanze kuongelea ile kazi. Mida ya usiku tunamwona Jina anafanya kazi. Kusema kweli anajituma. Akawa amepigia simu na rafiki yake Mei akimwambia kuwa amepandishwa cheo kazini kwao. Jina alionekana kufurahia akimwambia kwamba angetamani awe karibu, wangetoka na kwenda kusherehekea. Wanaendelea kupiga stori zao mbili tatu. Inavyoonekana ni marafiki walioshibana kweli kweli. Jina na Samu urafiki wao ulianza kukua kwa kasi ya ajabu. Samu akimtembelea ofisini huku akiwa amemletea vyakula. Vile vile Samu akimpeleka ofisini kwake na kumfunza vile ambavyo wanahonja wine. Kama unavyoona, baada ya kuimimina kwenye glass unakuwa kama unaisheki taratibu. Alafu akamwambia kwanza unainusa kisha unahonja. Baada ya dili la kwanza kwenda vizuri, tunaona wakiwa wanasherehekea, huku Samu akimwagia sifa nyingi Jina kwamba anajituma sana, anafanya kazi nzuri na kwa uadilifu mkubwa sana. Unajali sana mteja anachokitaka, huku ukifuatilia pia hata details ndogo ndogo anazozitaka. Hongera sana kwa hilo. Kumbuka nilikwambia kwamba Jina ni noma. Ndiyo uliniambia. Bosi wa Jina alimgeukia na kumpongeza. Jina aliwashukuru akisema kwamba hakuifanya kazi ile peke yake, bali kwa ushirikiano wa timu nzima. Basi Sam alimwahidi kwamba atawaalika wanatimu yake wote watembelee kiwanda chake. Jina alimshukuru akiamini kwamba wafanyakazi wenzake watafurahia fursa hiyo. Tunamwona Jina yupo zake nyumbani. Kila wakati ubibia ni kufanya kazi tu. Ghafla mlango kaanza kugongwa. Kuna wale washikaji zako wakigonga mlango mpaka unaweza utoke na bunduki wapige risasi. Ndio kama huyu Meya anavyomfanyia Jina. Alivyotoka na kwenda kufungua mlango kwa hasira, akaona kumbe ni rafiki yake.
Mei akaanza kumtibua akisema, "Oh, nimekunasa eh." Jina libaki amezubaa, yaani haelewi rafiki yake amefikafikaje pale. Alimweleza kwamba kuna semina amekuja kufuatilia, hivyo atakuwa akiishi naye. Mida ya siku kabla ya kulala, Jina alipokea simu kutoka kwa Sam akimjuliza kwamba binti yake anakaribia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, hivyo atamtaka ahudhurie. Jina alikubali kwamba atakwenda. Sam akamshukuru huku akiagana na kutakiana usiku mwema. Tunamwona Sam yupo mlangoni anakaribisha wageni. Kuna huyo mtoto ambao ni rafiki yake na binti yake ndo amekuja na zawadi, akawa anamsalimia, akamfungulia mlango na kupita ndani. Hapo hapo Jina naye akawa ndo anarejea, kapaki gari yake na kushuka. Baada ya Sam kumkumbatia na kumkisi, alimkaribisha ndani. Walipofika ndani, Jina alimsifia kwamba ana nyumba nzuri, pia akamkabidhi zawadi aliyomletea binti yake. Wakiwa bado wanapiga stori kidogo, mlango ukawa umegongwa. Sam alipofungua mlango, kumbe alikuwa ni Nosa. Huyu Nosa bana ni mdogo wake Sam, mwanasaikolojia bingwa pale mjini. Amekuja na zawadi ya keki, huku akiuliza binti yake yuko wapi. Sam alimjibu kwamba binti yake yupo huko garden anacheza na wenzie. Sam alichukua fursa ile akimtambulisha Nosa kwa Jina, Jina kwa Nosa, na wao wakasalimiana. Baada ya Amanda ambaye ndo mtoto wa Sam kusikia sauti ya baba mdogo wake Nosa, akaja huku akikimbia na kumkumbatia. Baada ya baba mdogo wake kumtania, alimsalimia Jina. Jina akajitambulisha na kumtakia sikukuu njema ya kuzaliwa kwake. Alipojitambulisha, Jina akamwambia kwamba anamjua na ameshaambiwa mengi kuhusu yeye. Sam alimwambia binti yake kuwa Jina ni rafiki yake na amekuja kusherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Akampa na zawadi aliyomletea. Amanda aliipokea huku akishukuru. Alimwonyesha pia keki ambayo baba mdogo wake Nosa amemletea. Amanda alimtaka Jina ikiwa hatajali waongozane waende huko nje walipo wengine. Jina alikubali na kuondoka naye. Sam na Nosa walibaki wakiongea. Nosa akimuuliza kaka yake ikiwa anampenda Jina. Sam akakiri kabisa kwamba anampenda, ila anaogopa huenda binti akamkataa. Ndugu yake alimpa moyo akimtaka tu asikurupuke. Kila wanapokutana wanajikuta wakimwongelea sana Jina. Nosa alimwambia Sam kuwa kwa miaka mingi iliyopita hakuwahi kumwongelea mwanamke yoyote kama anavyomwongelea Jina. Ni dhahiri ya kwamba anampenda sana. Upande wa Jina na rafiki yake Mei, naye anamdadisi akitamani kumjua Sam ni mtu aina gani. Je, anamvutia? Atakuwa anampenda? Ingawa Jina anajaribu kukwepa na kukanusha, ila ni dhahiri kabisa kwamba naye anampenda Sam. Wakiwa bado wanamwongelea Sam, ghafla akawa amempigia simu Jina akimtaka mkubalie amtoe out. Jina hakusita akakubali. Wakapanga siku na masaa. Walimaliza kuongea huku rafiki yake Mei akifurahia sana. Ujue bwana, kuna kipindi mshikaji wako au rafiki yako akipata mtu, yani una enjoy kiasi kwamba unahisi wewe umepata. Juu ya furaha alijikuta ameropoka. Huu ndo mwanamume wa kwanza uliyemkubalia kwenda naye date toka Jide aondoke. Ghafla mazingira yalibadilika, wote wakataka kuanza kama kulia. Akamwambia unisamehe. Akasema hapana, unaweza kutaja jina lake. Unisamehe, sikutaka kumleta katika maongezi haya, ila kukwambia ukweli ni miaka mingi imepita rafiki yangu. Najua fika ulimpenda sana na bado unampenda pia, na imani ya kwamba Jide naye asingependa uendelee kuishi maisha haya eti kwa sababu yake. Alipoongea maneno hayo, Jina alianza kulia akidai kwamba amemkumbuka, akiendelea kusema kwamba anajiona akipendana na mtu mwingine ni kwamba atakuwa anamsaliti. Kinachomuuma zaidi ni kwamba walikuwa wanaendana kila kitu, ila hakubahatika hata kuwa mke wake, alishia kuwa mchumba tu, na anaendelea kujuta akidhania kwamba yeye ndo alihusika na kifo cha Jide. Rafiki yake akamwambia hapana, sio kweli, hata ungeweza kufa wewe, yalipangwa tu yatokee. Ikabidi Jina aanze kumsimulia mambo alivyokuwa, kwamba siku ile walimaliza vizuri mgahawani. Wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Jina kadai anataka ice cream. Jamaa akamwambia kwa nini ukusema tuichukue pale mgahawani? Akasema hapana, hawana flavor anazozipenda, alafu unajua kuna maeneo mimi ambayo napenda niende kununua. Jamaa akamweleza kuwa ni mbali na usiku umeshaingia. Jina alisisitiza akidai kwamba mpeleke huko. Basi Jide akawa hana namna, akakata gari na kuelekea huko. Wakiwa njiani ndo akapata ajali. Hicho kitu kinamfanya Jina aendelee kujitesa akijiona kwamba yeye ndo chanzo cha kifo cha Jide. Rafiki yake Mei alimuweka wazi kabisa kwamba aache kujilaumu, halikuwa kosa lake, kosa ni la dereva aliyewagonga, maana alikuwa akiendesha huku akiwa amelewa. Kosa sio la kwako wala la Jide, kosa ni la dereva mlevi. Ni miaka mingi imepita, rafiki yangu, umejitesa vya kutosha, nahisi huu ndo muda wa kuachilia hiyo hali, acha kuendelea kujihukumu. Wote waliangua kilio wakimkumbuka Jide. Aise, katika haya maisha kuwa na rafiki wa kweli ni kitu muhimu sana. Kuna mtu anasikia, oh, mimi sitaki marafiki, sitaki nini, lakini ukweli ni kwamba marafiki tunawahitaji.
Siku ya kwenda out bwana, jamaa alifika na kugonga mlango. Mei akaenda kumfungulia, akamsalimia na kujitambulisha. Akamtaka akae ili aende kumuita Jina. Jina akawa ametokea chumbani huku akiulizia simu yake. Walivyokutanisha macho, wote walihamaki. Jina akaanza kuomba msamaha, akidai kwamba hakujua kwamba mshikaji ameshafika. Jamaa akasema, hata ukiniambia nisubiri kwa siku nzima, nikiwa nitakuja kuyaona haya, nipo tayari kusubiri. Alimpa maua sawa na maua ambayo Jida alikuwa akimletea. Alipomuuliza amejuaje kwamba anayapenda, akasema amejisikia tu kwamba atayapenda. Akiwa bado anashangaa, Mei alichukua yale maua na kuondoka zake, akiwataka wa enjoy. Jina alichukua begi na simu yake, akamwaga Mei wakaondoka. Tunaona wakiwa tayari wameshatoka, wakiwa ndani ya gari wanaongea. Jina anamwambia kwamba hakumbuki ni lini alipotoka na kwenda date, pia akimshukuru kwamba ilikuwa jioni njema sana. Naye Sam alimshukuru akimkumbusha kwamba ni mzuri sana na atafurahi ikiwa akimruhusu waende date tena. Jina akasema kwamba atakuwa yupo tayari. Mshikaji akashukuru, wakaagana na kutakiana usiku mwema. Jina alipotaka kutoka bwana, mkanda wa gari ukawa kama umejiblock. Mshikaji akaamua amsaidie. Alipomsogelea, Jina akashtuka kusikia harufu ya mafuta mpenzi wake aliyokuwa akijipaka. Alimwaga kwa mara nyingine, wote wakicheka, akatoka na kuondoka zake. Jina alipofika ndani tu na kukaa, rafiki yake Mei akaja anakimbia, akimwomba msimulie ilivyokuwa. Akamwambia, mimi nilidhani utakuwa umeshalala. Nawezaje kulala bila kunipa umbea? Siwezi kulala. Jina anajaribu kukataa, ila rafiki yake anazidi kumbembeleza, akimwambia mwambie japo kidogo tu. Basi alianza kumsimulia kwamba mambo yalikuwa ni mazuri sana. Alianza kumwaga sifa akisema kwamba Sam ni mwanaume wa tofauti sana, amemfanya ajisikie vizuri sana. Ila baadaye kidogo akabadilika. Rafiki yake akamuuliza kuna nini? Akamsimulia jinsi gani alivyosikia harufu ya perfume aliyokuwa akitumia mpenzi wake wa zamani. Rafiki yake alimwambia kwamba inatokana bwana, pia wanaume wengi huwa wanatumia mafuta yanayofanana. Alimpongeza akimwambia kwamba anafurahi amepata mtu wa kuendana naye baada ya kupitia maumivu makali. Mapenzi yanazidi kunoga bwana, simu ni hapa na hapa. Alafu ukimwona mtu akiwa anaongea na mpenzi wake kwenye simu wakiwa kwenye good moment, utajua tu. Kama unavyowaona wanapata time ya kukaa pamoja na kucheza. Anyway, hiki ni kitu kizuri. Na washauri nyie wote wapendanao, mwe mnatafuta nafasi ya kuenjoy na wapenzi wenu. Furaha ya wapendanao haipatikani chumbani tu, hapana, hata katika maeneo tofauti tofauti, pia katika michezo hii midogo midogo mnaweza kujenga umoja wa hali ya juu kupitia haya. Jina hakuwa na mahusiano mazuri tu na Sam, hadi binti yake Amanda. Kama unavyoona, Sam akiwatizama anajisikia furaha sana, maana hawa ni wanawake wawili anawapenda sana. Siku moja Sam alimfuata Jina akamwambia kwamba kuna mgahawa ameuona, inabidi ampeleke huko. Alipomfikisha sehemu ile, Jina akakumbuka kwamba ndo ule mgahawa aliomleta Jide siku yake ya kuzaliwa. Alibadilika ghafla na kukataa kuingia ndani, akamwomba amrudishe nyumbani huku akilia na kutetemeka. Sam hakujua afanye nini, akaamua amrudishe nyumbani huku akiwa hajui hata kinachoendelea. Alipofika nyumbani, alimpigia Nosa na kumweleza kila kitu kilichotokea. Nosa akawa haelewi. Nosa akajaribu kumwambia kuwa huenda anaumwa bipolar, kitu ambacho Sam hakimuingia akilini, akidai kwamba mpenzi wake hana ugonjwa wa akili, aache kumtukana mpenzi wake. Nosa alimtaka achukue muda akae naye aongee. Sam akasema ameamua mpe muda kwanza atulie. Nosa akamwambia kuwa ni vizuri kumpa muda, ila sio kumpa muda mrefu. Siku iliyofuata Jina alimpigia simu Sam na kumtaka aje nyumbani. Mshikaji akafika, Jina akamshukuru kwa kuja. Jina alianza kuomba msamaha kwa kilichotokea. Sam akadai kwamba cha kufanya sio kuomba msamaha, ni kumwambia nini tatizo, maana haelewi muda kidogo awe na furaha, from nowhere aanze kutetemeka na kulia, akimuuliza ikiwa kuna kitu kibaya alimfanyia. Jina likanusha akisema kuwa Sam hana shida, yeye ndo mwenye matatizo. Sam akawa bado hamuelewi, akamwomba mwelezee kila kitu, yupo tayari kumsikiliza. Alianza kumsimulia akimwambia kuwa ule mgahawa umemletea kumbukumbu zilizomuumiza sana. Kivipi? Kipi kilichotokea? Jina alianza kumsimulia kila kitu kilichotokea usiku ule, jinsi gani alivyompeleka kwenye ule mgahawa, walivyofurahi, alivyompropose. Jina akakubali kwamba ataolewa naye. Alimwambia kwamba ilikuwa ni siku ya furaha tele kwake. Pia alimpa stori ya kuwa mapenzi yao yalianza kipindi bado wapo chuo. Walipokuwa akiwa njiani sasa kurudi nyumbani, Jina akawa ametaka kwenda kununua ice cream. Mshikaji kabidi ampeleke huko, ndo ajali ikawa imetokea. Kitu kinachomuuma zaidi ni kwamba familia yake Jide ilikubali atolewe kwenye mashine ikiwa Jina hajapata hata nafasi ya kwenda kumuaga. Ni miaka 5 iliyopita. Alidhani atakuwa ameyasahau, ila baada ya kuona ule mgahawa Amekumbuka kwamba bado anaishi maisha yake ya nyuma. Sam alimpa pole, akamwelewa, akamtaka asiendelee kujilaumu, kujihukumu, makosa sio ya kwake. Kama Mei alivyomwambia, naye alimweleza kuwa makosa ni ya dereva aliyekuwa amelewa. Sam alimwomba achukue muda aweze kupona, na yupo tayari atamsubiria kwa muda wowote ule. Sam naye alianza kumsimulia stori ya mke wake, akisema kwamba alidhani kwamba walipendana kwa dhati, ila Sam alipata ugonjwa, mke akamwibia pesa na mali, akakimbia na kumwachia mtoto mdogo mchanga ambaye ndo Amanda. Hata leo anavyoongea hajui yuko wapi, kitu kilichompelekea kulia, kuumia, kutokulala, akageuka kuwa mtumwa wa pombe zilipompelekea kupata ugonjwa mbaya wa moyo. Hata pale alipo ameshafanyia upasuaji wa moyo. Jamaa alivua shati na kumuonyesha. Aisee, Jina alipoona kovu hakuamini anachokiona. Akaanza kumuuliza ikiwa anapata maumivu. Mshikaji akamwambia, hapo mwanzo nilikuwa napata maumivu, lakini toka siku nilipokutana na wewe maumivu yalikata. Alimuuliza kuhusu Amanda anavyokopi na situation. Jamaa akamwambia kuwa alimwambia kila kitu. Utotoni alikuwa akimdanganya kuwa mama yake alisafiri, ila alivyokuwa akamweleza ukweli, asiendelee kuwa na imani ya kwamba mama yake ipo siku atarudi, ikiwa hatarudi. Baada ya kusimuliana kila kitu, Sam alianza kupata wasiwasi aliposikia kwamba Jide naye alikuwa ni dona. Jamaa akakumbuka kwamba amefanyia upasuaji baada ya miaka 5. Jina alipomtajia tarehe ya tukio, Sam alizidi kuchanganyikiwa. Ikabidi amuulize jina la hospital. Alipomtajia, Sam aligundua moja kwa moja kuwa moyo aliompa ulikuwa ni moyo wa Jide. Jina alipoambiwa alihamaki sana, huku Sam akijisikia vibaya, akijiona mwenye hatia na kuanza kuomba msamaha, akimwambia kwamba hakuwahi kujua kwamba ni mchumba wake. Alipojaribu kumsogelea, Jina alikataa, akamwambia kwamba anahitaji muda wa kukaa peke yake. Sam hakuwa na namna, ilibidi anyanyuka na kuelekea nyumbani. Jina lijawa na maumivu huku akiendelea kulia kwa kwikwi. Wote wanajitahidi na kujaribu kulala, ila usingizi hauji. Jina alimpigia rafiki yake Mei, akamsimulia kila kitu kilichotokea. Mei akamuuliza atafanya nini, akamwambia kuwa hajui, maana haamini kwamba alimpenda kwa dhati au atakuwa alimpenda kwa sababu ana moyo wa Jide, kitu ambacho Mei hakukubaliana nacho kabisa, akisema kwamba ni watu wawili tofauti, asiache kumpenda akidhania kwamba ni Jide. Pia aamini kwamba Jide mwenyewe hangeweza kufurahi akigundua kwamba ameacha kuendelea na maisha yake eti kutokana na yeye alifariki. Jina yeye anaendelea kusisitiza akisema kwamba huenda anampenda jamaa kutokana na kwamba ana moyo wa Jide. Hivi inawezekana vipi mshikaji amletee maua ambayo Jide alikuwa akimletea? Akisema kwamba alijisikia kwamba Jina atayapenda. Alafu vile vile hawa wanatumia perfume ambayo Jide alikuwa akiitumia. Haya mambo anamchanganya sana. Licha ya hayo yote, Mei hakubaliani naye, akimkumbusha kwamba Samu anapika na anapenda kupika, lakini mpenzi wake Jide alikuwa hapendi hicho kitu. Jina mwenyewe akakiri kwamba mshikaji alikuwa hawezi hata kuchemsha maji. Hiyo ni lugha wanayoitumia wakitaka kumsema mtu ambaye hajui kupika hata kidogo. Aliendelea kumsisitiza kuwa hata kama ana moyo wa Jide, lakini ni watu wawili tofauti, hivyo asiache kumpenda. Upande wa Sam tunamwona akiongea na mdogo wake Nosa na kumsimulia kila kitu. Mshikaji mwenyewe haelewi kinachoendelea. Nosa alimpa wazo kwamba itabidi waanze kufanyiwa therapy, kitu ambacho Sam anaona kwamba kitakuwa kigumu, maana hajua atafanyaje ili amshawishi Jina. Nosa alimweka wazi ikiwa anampenda naye pia anampenda, atakuwa yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya penzi lao, hivyo aongee naye tu. Baada ya siku tunaona tayari wamechukua maamuzi ya kuhudhuria therapy. Kumbe mshikaji mwenyewe ndo mwana saikolojia, akaanza kuwapongeza kwa maamuzi mazuri walioyachukua. Pia akawataka wasimchukulie kama rafiki yao, hasa Sam asimchukulie kama ndugu yake. Pale ni kazini, sehemu ya kujiachia, waongee chochote watakachojisikia, kivyovyote vile atakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia, sio kwa ajili ya kuwajaji. Alianza na mmoja baada ya mwingine. Jina alianza akasimulia kila kitu huku akilia kwa uchungu. Sam naye nafasi yake ilifika, naye akaongea naye kwa kina. Baada ya Nosa kuwasikiliza kipindi kama cha wiki, alianza kuwapa mazoezi ya kufanya. Aliwapa karatasi, kila mtu aandike kitu anachokipenda kwa mwenzie. Akataka wafanye hivyo kwa uwazi kabisa, ikiwa ni kitu kidogo au kitu kikubwa, wasije wakaacha chochote. Baada ya kuchukua zile karatasi na kusoma, aligundua kuwa wanapendana sana. Ikabidi waachie muda waambiane ukweli. Samu alianza kumsimulia akimwambia kuwa baada ya kufanyia operation alijihisi kwamba amekufa ndani. Hakuamini kwamba atapenda tena. Aliamua kumlea binti yake. Akachukua maamuzi ya kutokuja kuwa na mahusiano serious. Aliendelea kumweleza kuwa toka ile siku alipomuona ni kama alifufuka, akaanza kuishi tena.
Alimweka wazi kuwa ndiyo ana moyo wa Jide na moyo wa Jide unampenda, lakini akumbuke kwamba kila kiungo cha mwili wake kinampenda, sio moyo tu. Jina naye alichukua fursa ile kumshukuru, akamweleza tofauti yake na Jide, jinsi gani Jide alikuwa amkosoi, alikuwa akimwacha na kufanya kila kitu alivyojisikia, ila yeye yupo tofauti na anapenda anavyomkosoa. Vile vile akamweleza kuwa anapenda anavyompikia. Alimweleza kwamba kuna mambo mengi kadha wa kadha yanayowatofautisha, na baada ya kugundua hilo akajisikia bado kwamba anampenda, ndipo alipoamini kwamba anampenda kwa dhati. Vile vile mahusiano yake na binti yake Amanda yalimfanya aweze kumpenda sana. Akaomba msamaha kwa kuwa alimdoubt, ila kaahidi kwamba atampenda kwa dhati. Sam naye alimweka wazi kuwa dunia bila upendo wake sio sehemu salama ya kwake kuishi. Walipoanza kukisiana, Nusa akawa ameingia, akawakumbusha kwamba ile ni ofisi yake. Baada ya siku, Jide alikutana na mama yake Jide. Mama yake Jide alimweleza kuwa walijaribu kumtafuta lakini hawakuweza kumpata. Alianza kumwomba msamaha. Jina akamwambia asijali. Akamwambia hapana, najisikia vibaya. Siku ile Jide alitamani akupropose mbele ya familia, ila mimi nilipingana naye. Ndio sababu iliyopelekea kwenda na wewe mgahawani kule. Hivyo na imani msingeenda huko, huenda asingefariki. Kumbe mama yake Jide naye anajilaumu kwa kifo cha kijana wake. Jina alimweleza kuwa sio kosa lake wala la Jide, kosa ni la dereva aliendesha gari huku akiwa amelewa. Walisameheana na kuweka mambo sawa, pia wakabadilishana namba. Mama Jide alimuuliza ikiwa ameshaolewa tayari. Jina akasema bado. Mama Jide alimueleza kuwa alipata ndoto ya kijana wake akimtaka mama yake aje kumwomba msamaha Jina, pia amsamehe kwa kuwa alimwacha peke yake na anamtaka amove on pia aolewe. Maneno yale yalionekana kumgusa sana Jina. Alipofika ndani ya gari akamsimulia Samu kuwa amekutana na mamake Jide. Kutokana na mambo ya hapo awali aliyoambiwa, akawa ameshtuka na kuuliza, anatafuta nini? Amekuletea ugomvi wowote? Akasema hapana, alikuwa akiniomba msamaha. Walianza kutaniana wakiambiana kwamba wanapendana huku wakicheka. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwepo nami Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.